Kwingineko, mtazamaji, kama njia moja ya kuendeleza elimu, shirika la habari la Standard limezindua kitengo cha elimu magazetini NIE katika shule ya msingi ya Mowlem Creek iliyopo hapa Nairobi. Walimu wamesifia pakubwa kitengo hicho cha elimu magazetini, wakisema kitachangia pakubwa wanafunzi kuwa wasomaji na waandishi bora. Mkuu wa kitengo Gisiri Chris alihudhuria uzinduzi huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Na walimu na gazeti, bila shaka ni mpango mzima wa elimu magazetini. Na leo tu katika shule ya msingi ya Mowlem Creek iliyo katika barabara ya Kangundo, tumekuja kwenye hafla ya uzinduzi ya elimu magazetini, na bila shaka niko na walimu ambao wana furaha na wanafunzi wote wako hapa kushabikia kabisa mpango huu. Nataka nisikie tu hisia zao, wanahisi vipi kuhusiana na mpango huu. Wacha tuanze na mwalimu wa Kiswahili katika shule hii. Mwalimu, tuambie jina lako, unaitwa nani, na tuambie mpango huu unausikia namna gani, una hisia gani kuhusiana na mpango huu wa elimu magazetini?
Naam, kwa jina naitwa Mwalimu Fred Alusa, mwalimu wa Kiswahili katika hii shule ya Mowlem Creek. Kwa kweli magazeti haya yanasaidia wanafunzi sana. Wanapo yaangalia na kutazama, wanapata kwamba kuna picha pale za michezo na kuna wanafunzi wengi ambao wana talanta nyingi. Wanapoona zile picha za wachezaji, wanapania kuwa wachezaji labda wakimaliza masomo yao. Naam.
Katika kuandika labda na kusoma, mmefaidika vipi kama nyinyi kama shule?
Naam, katika haya magazeti kuna baadhi ya maswali huwa wanayauliza wanafunzi wanapoyapitia yale maswali. Kuna baadhi ya maswali huwa yanakuja katika mtihani wao. Kwa hivyo basi wakidurusu yale maswali wanapata nakuwa na wakati rahisi sana wa kufuzu katika mtihani wao.
The NIE has helped us a lot. Like as a teacher of English, the students have really improved in their vocabulary and self-awareness. They know what is happening outside the classroom, outside the school. Another thing is it has built their confidence, and they're very confident because when they read the newspapers and they watch, they read the newspapers, and in class they are able to talk to people, they're able to approach anyone. It has really helped us a lot.
First of all, I want to say it has been of great help for the Standard to partnership with our school for the past 4 years. And we found that it has, as a school, it has helped us to come up with a library where we have reading session, and through this, it has really improved our learners with reading skills and communication. And also when it comes to writing, such as composition and insha, it has also helped us. Now, like when you look at the previous year with our grade 6 who did KPSEA, they really performed well, more so in English, whereby almost all of our candidates happens to get exceeding expectation. And also I want to appreciate so much the Standard for also accepting to partnership with us, whereby also they keep on supplying the magazine on each and every Tuesday in our school. Thank you so much.
Asante sana. Umesikia, hizo ni hisia tu za walimu kutoka eneo hili. Pia wewe una uhuru wa kuchukua shule moja ama mbili, eneo lolote ambalo unatoka, na useme ya kwamba ni jukumu lako kuhakikisha ya kwamba wanafunzi hao wanapata nafasi ya kusoma gazeti hili kila siku ya Jumanne, kwani sisi hapa Standard tunasema ya kwamba si bora elimu bali ni elimu bora.
Asante sana.